Naam, karibu. Naitwa Wanjiru Mbugua na mtangazaji wetu wa ishara ni Byron Abuli. Serikali itawekeza kwenye biashara na ajira kupitia mitandaoni katika juhudi za kukabili tatizo la uhaba wa ajira nchini. Rais William Ruto alisema serikali pia itazingatia pakubwa utaratibu wa kuongeza thamana bidhaa pamoja na kutekeleza mpango wa ujenzi wa nyumba utakaozindua nafasi milioni 1 za ajira kwa vijana humu nchini.
Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Kiambu kuhudhuria maadhimisho ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwa shule ya upili ya wasichana ya Limuru Girls.
Makofi tena jameni anapofungua jiwe hilo.
Ni hapa ambapo rais alichukua fursa kuelezea kuhusu mpango wa serikali kwa taifa hili.
For the first time, we have made a deliberate, intentional plan to create opportunities for jobs for millions of our young people.
Alisema serikali inanuia kubuni biashara na nafasi za ajira za kupitia mtandaoni na kwamba inaanzisha kebo za mtandao za umbali wa kilomita 100.
We are going to work with members of parliament so that we can create ICT hubs in as many places as possible so that Kenyans can work online. Kenyans can trade online. That is one element of our plan to create jobs for our young people.
Kiongozi wa nchi pia alisema serikali inashughulikia mpango wa kuongeza thamani kwa bidhaa, utayarishaji mazao ya kilimo na kujenga hifadhi za mazao katika kila kaunti.
We are also going to develop aggregation markets in every constituency because we want to create jobs around value addition, agro-processing and manufacturing. Again, because we have 5 million Kenyans who do not have jobs.
Rais amesema serikali inanuia kutumia mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu kubuni nafasi milioni 1 za ajira kwa vijana.
15,000 houses we are building in Kiambu County. We are completing the program and I will come back here maybe in the next month or two to come and launch those construction of those houses.
Rais aliandamana na naibu rais Rigathi Gachagua, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi miongoni mwa viongozi wengine. Tilio Marco nikiripotia Dira ya Magwiji.